Hakuna aliyeruhusiwa kufika katika uwanja huu wa ndege wa Kabarnet. Vijana hawa waliojawa na ghadhabu wakiwafurusha wote waliofika hapa kutokana na hulka ambazo wamekuwa wakishuhudia. Inasemekana kuwa kila jioni wengi hufika hapa huku wakiwa na vinywaji vya kila aina na kuanza sherehe zao.
Pata wamejaa sana hapa. Hata 2 weeks ago walikuwa wamejaa sana hapa na watoto wanacheza, wazazi wanakunywa pombe, watoto wanacheza. Nikiuliza na nyinyi mnafanya nini? Ati tunajipinjari. Nikaambia na quarantine, si mungekuwa kwenu? Corona ndio hii iko. Sasa tutafanya nini? Tutaenda wapi sisi? Hata watoto wadogo wamejua pombe ni nini. Unakuta watoto wadogo wanakuja kuonjaonja huku.
Isitoshe, wao huwapigia kelele wanakijiji huku wanapoendelea kubugia pombe masaa ambayo wanafaa kuwa kwenye nyumba.
Usiku usiku hapa hivi tunachapiwa mangoma, hata hakuna kulala. For example, hata mimi naishi karibu na barabara kabisa hapo hivi karibu na airstrip. Kelele mpaka asubuhi. Mimi nasikia kabisa kuudhika sana na hii story ya hii.
Tika sana kwa sababu hao vijana wanakuja kutunyang'anya wasichana yetu na kuharibu wasichana katika hii area. Sasa tunautika kama vijana, tumeshikana mkono na kama serikali, kama nyinyi hospitali ya hii Kabarnet, kama umeshindwa na kazi, sisi vijana tuko na nguvu ya kufanya kazi.
Uwanja huu unaosimamiwa na mamlaka ya viwanja vya ndege nchini KAA sasa umekuwa ni eneo lenye takataka, huku wakazi wakirai serikali kuu kuingilia kati.
Ona hii machupa. Hii ni nchi gani? Hii ni uwanja ndege ama ni paa? Kama hii ni uwanja ndege, ikae uwanja ndege.
Kimani Githuku, K24, saa 1.